Guu mosi guu pili hadi kwa afisi za gavana wa kaunti ya Kisii. Maandamano yao yalianza kwenye hospitali ya rufaa ya Kisii, walikwenda kumchukua marehemu. Shughuli za jiji za Kisii zikakwama kwa muda.
My uncle who drowned into a river. Now tumekuja kwa governor atusaidie, daraja ambazo zimetengenezwa ni mbaya.
Ndilo daraja linaloibua mdahalo, jina lake Daraja Mbili, linaokosesha raha wakazi wa eneo hili kila siku.
Watoto wameanguka, mama mmoja akitoka sokoni alianguka, baba mwingine akitoka kazini alianguka, na mwenzetu pia ameanguka juzi. Sasa hatuna daraja kabisa ya kupita.
Kidole cha lawama kimeelekezwa kwa wanasiasa wa hapa wanaodaiwa kufuja pesa zinazofaa kutengeneza daraja hili.
Tumekuja kwangu sasa, mkiwa haraka haraka, so mmekuja hapa, lazima kwanza tuongee. Kama hatujaingia mambo ya daraja, lazima tumalize hii mambo hii.
Wameripoti maafa mengi ila hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Kufika saizi idadi ya watu ambao wameaga ni watu 8.
Jana usiku ndio nimetoa mama mwingine kwa soko. Jana usiku mama mwingine nimemtoa, lakini ingawa alikuwa ametoka toka akafika hapa Kateresa, nikaingia hapa nikamtoa.
Wanaomba hatua ya haraka itendeke ili kuzuia maafa zaidi. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.